Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imepata kibali cha ajira cha watumishi 547 kutoka Ofisi ya Rais Utumishi za wataalamu wa kada mbalimbali za afya wanaokidhi vigezo vya kuajiriwa chini ya Wizara ya Afya na taasisi zake. Huu ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi. Na hii ndio commitment kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inaionyesha kwa wananchi wake kwamba tunataka kuhakikisha kwamba swala la watumishi wa afya sasa katika sekta yetu hii linapatiwa ufumbuzi kwa kiasi kikubwa ili kuboresha huduma za afya nchini. Ajira hizi 547 zinajumuisha nafasi 473 ambazo zitaratibiwa na wizara yenyewe kwa maana ya Wizara ya Afya, wakati nafasi 74 kati ya hizo 547 ambazo nimezitaja zitaratibiwa na serikali, Sekretarieti ya Ajira. Kwa hiyo hapa tuelewane, hizi 547 zimegawanyika makundi mawili. 443 zitaratibiwa chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na zilizobaki 74 zitaratibiwa na Sekretarieti ya Ajira. Na hizo nafasi 74 ambazo zitaratibiwa na Sekretarieti ya Ajira ni kada mbalimbali kwa ajili ya kuongeza uwezo kwenye Maabara Kuu ya Taifa. Nadhani wote mnafahamu kwamba kwenye maabara yetu kuu ya Taifa ambayo iko Dar es Salaam tumekuwa na changamoto ya watumishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo serikali imeliona hili swala, kwa hiyo imeamua kutoa kibali cha kuajiri watumishi wapatao 74 specifically kwenda kwenye Maabara Kuu ya Taifa. Aidha, wataalamu 473 sasa ambao watakuwa chini ya uratibu wa Wizara ya Afya pia zitakuwa ni kada mbalimbali. Wataajiriwa katika hospitali za kanda, nikimaanisha KCMC, Mbeya, Bugando pamoja na Benjamin Mkapa. Lakini vile vile hawa pia watagawanywa kwenda kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa pamoja na vyuo mbalimbali vilivyopo chini ya Wizara ya Afya. Watumishi hawa 473 chini ya uratibu wa Wizara ya Afya ambao watanufaika na nafasi hizi ni pamoja na madaktari, wauguzi, wafamasia, wateknolojia wa dawa, wateknolojia wa maabara, wateknolojia wa mionzi, wateknolojia wa macho, watoa tiba kwa vitendo, maafisa afya mazingira, wasaidizi wa afya, makatibu wa afya na maafisa ustawi wa jamii pamoja na maafisa lishe. Kwa hiyo hizo ndo kada ambazo zitanufaika na hizo nafasi. Ajira hizi yani 473 chini ya uratibu wa Wizara ya Afya zitajaza nafasi za wafanyakazi wenzetu ambao waliacha kazi kwa sababu mbalimbali ikiwemo vifo na sababu zingine. Sasa waombaji wanasisitizwa kuzingatia maelekezo yote ambayo yatatolewa katika vyanzo rasmi vya taarifa hii ya ajira na utaratibu ambao tumeshaweka kwenye tovuti yetu ya Wizara ya Afya, yani www.moh.go.tz kwa kiunganishi cha ajira.moh.go.tz.